Well, issue ya Puff Daddy au P Diddy of course ni kama watu wameamua kuipigilia misumari. Hii ni kutokana na kukabiliwa na tuhuma za unyanyasaji wa kingono kutoka kwa watu 120 wapya wakiwemo wanaume 60 na wanawake 60. Mawakili wanaowakilisha waathiriwa wamesema baadhi ya waathiriwa walikuwa ni watoto wakati matukio hayo yanatokea, huku mmoja akiwa alinyanyaswa akiwa na umri wa miaka 9. Sasa tuhuma hizi zilianzia mwaka 1991 hadi mwaka huu. Tone B ambaye ni wakili wa waathiriwa amesema anatarajia kesi hizo kufunguliwa ndani ya mwezi mmoja ujao na kwamba sehemu kubwa ya mashtaka yatapelekwa mahakamani katika majimbo ya New York pamoja na Los Angeles. Sasa Diddy tayari anakabiliwa na mashtaka mengine ya usafirishaji wa binadamu kwa ajili ya biashara ya kingono, ambapo alikana mashtaka hayo na kusema madai hayo ni ya uongo na skendo za kumchafua. Wakili wake wamesema baba huyo wa watoto 7 atathibitisha kutokuwa na hatia mahakamani. Well, Puff Daddy amekuwa kizuizini tangu Septemba 17 mwaka 2024 baada ya kukana mashtaka ya kulazimisha wanawake kushiriki matukio ya kingono wakiwa wamelewa pamoja na mashtaka mengine ya ulanguzi wa wanawake wanaojiuza na njama za ulaghai. Mawakili wake wameomba dhamana ya dola milioni 50 ili awekwe chini ya ulinzi wa kifaa cha GPS akiwa nyumbani kwake Florida, lakini ombi hilo limekataliwa hadi sasa. Sean Combs alianzisha lebo yake ya Bad Boy Records mwaka 1993 na ni moja kati ya mabosi wakubwa kwenye tasnia ya muziki wa hip hop, akiwa ameshinda tuzo 3 za Grammy. So ukiachana na zile kesi ambazo of course zilikuwa zinamwandama Puff Daddy, so kuna mashtaka ya watu 120 wapya, huku wanaume wakiwa ni 60 lakini wanawake pia wakiwa ni 60. So you can just see uzito wa hii kesi ya Puff Daddy jinsi ilivyo, and hopefully kuna wengine bado wataendelea kuibuka. So what's your comment kuhusiana na hizi kesi zote ambazo zimekuwa zikimwandama Puff Daddy right now? Lakini pia nikukumbushe mawakili wake waliomba kwamba Puff Daddy awe chini ya uangalizi, like nyumba yake ifungiwe GPS kuhakikisha kwamba hatoki wala hamoves, yani maafisa wa polisi wanakuwa wanaona zile moves zote za Puff Daddy akiwa nyumbani kwake, lakini tu asikae gerezani, lakini hilo lilishindikana. So what's your comment? I would like to read your comment sehemu ya comment section hapo. I go by the name of Zakwisha de la Cruz na hii ni B Plus Trending.